Wakazi ambao wanaishi kwenye maeneo yaliyo karibu na mito wameulizwa kuhama kipindi hiki mvua imeanza kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini ili kuepuka madhara ambayo yameshuhudiwa na maafa ya watu kusombwa na maji kaunti ya Kajiado. Akizungumza wakati alipokuwa akiwahamasisha wakazi Kajiado kuhusu manufaa ya ushirikiano wao na manispaa katika kuleta ubora wa utendakazi, meneja wa manispaa hiyo kaunti ya Kajiado James Saruni ametoa tahadhari hiyo, kwani kila kipindi cha mvua kaunti ya Kajiado hugonga vichwa vya habari kutokana na watu wanaoishi maeneo ya mto kusombwa na maji.
So ningependa kutoa tahadhari kabisa, either tukuje uongojee tuje tukutoe ama utolewe na maji, kwa sababu hatuwezi kubali wananchi waumie kwa sababu ya mtu mmoja amekuja kujenga mahali ambapo pastahili, ile tunaita riparian. Tafadhali sana, kama wewe ni mwekezaji wa Kajiado na unajua umejenga mahali ambapo pastahili, kama serikali ya county tukishirikiana na municipality yetu tutahakikisha kwamba mambo kama hayo hayataendelea katika municipality.
Wakati maji itakuja kulipisha kisasi, huyo huyo mtu ndiye atasema serikali saidia, na yeye mwenyewe ndiyo alisimama katika barabara ya maji. Mtu anajenga nyumba vibaya, na siku ile nyumba itaweza kuanguka, anauliza serikali iko wapi? Na yeye hakuuliza serikali iko wapi saa ile alikuwa anajenga. Ni vizuri ukinunua shamba unaweza kujumuisha serikali ikwambie pale pahali pametengewa kwa ujenzi na maendeleo ya aina gani.
The approval of construction, the approval of any buildings to be put up has now been delegated to the municipality. So it brings the services closer. And when we marry this with the no objection letters that need to originate from the Residents Association, then it just goes the whole circuit and makes it easy for the residents to be able to align to what the planning is and to be able to get the necessary assistance.
Seneta wa kaunti wa Tana River Danson Mungatana amemkashifu balozi wa Marekani humu nchini kwa kutaja kaunti hiyo kuwa miongoni mwa maeneo yasiyokuwa